Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Moja ya rappers ambao wanafanya vizuri sana kibongobongo, ukipita kwenye social networks, lakini pia ukipita kwenye radio mbalimbali nyimbo zake zinapigwa vizuri sana, lakini ni mtaalamu wa mashairi kwa namna ambavyo ana flow, ni pamoja na MGOGO Classic. Sasa leo rasmi nimekuja kumtembelea na kujua kitu gani ambacho anakizungumzia kuhusiana na game ya muziki wa Bongo, lakini pia tunafahamu ni shabiki kindaki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia yuko na shabiki wa Simba Sport Club leo, na utamuona anavyoelezea mambo mbalimbali. Moja ya rappers ambao ni wadogo lakini uwezo wake ni mkubwa sana, heavyweight. Mgogo, inakuwaje?
Safi safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Good kabisa.
Bana, kama hapa kati unaona kama vile pamepoa, afu kuna mambo yanaendelea town, alafu hatujasikia kauli yako. Kuna ngoma imetoka ya Young Lunya Freestyle Session 5, si ndio? Akatoka pia Young Killer naye akatoa ya kwake. Wewe kama rappers kwanza, unazungumziaje hizi ngoma mbili na namna ambavyo wamechanana mule ndani?
Kwa upande wangu kila mtu kafanya kitu kizuri. Unajua katika harakati na katika game unajua lazima kuwepo kuna changamoto ili watu waweze kusikiliza. Yaani mziki wa sasa hivi ili uende uwe viral ina maana lazima kuwe kuna attention. So kama vijana kwa kitu alichokifanya mimi naona wamefanya poa. Young Lunya akatoa session yake kali, naye Young Killer akatoa kali, japo kama kuna majibizano fulani, lakini bila hayo majibizano ina maana kuna kuwa hamna utamu wa mziki. Kwa hiyo wote wamefanya poa. Hamna mtu ambaye anaweza kusema amefanya zaidi, hapana, kwa sababu kila mtu kafanya vizuri kwa upande wake. Young Lunya ana staili yake ya Kilunya, Young Killer ana staili yake ya Ukila. Kwa hiyo that's why wote wamefanya poa.
Sasa wewe ni rappers, akatokea mtu akwambia bwana, mmoja kati ya hawa haiwezekani ukawa tu A na B port, inabidi kuna side moja usimame. Unaona wewe nani ambaye unaweza kuondoka naye pale?
Da, semika kwenye marapa wa Bongo mimi sina labda ambaye useme labda niko na muhendo sana makali vipi. Sana sana kuna Reifa, kuna Young Eugene mdogo wangu. Mimi kuna watu ambao nawakubali automatically, ambao kuna watu wengine wao wanaweza wasijue kwa nini nawakubali wakaona wako cheap ni wadogo, lakini mimi najua wana ukubwa gani au baada ya muda fulani watakuwa watu wa aina gani. Kwa hiyo sipo sana romantic na wao marapa wengine, ila nasikiliza ngoma zao na nazipenda. Yeah.
Watu wanasema kwamba hizi nyimbo zimepokelewa kwa ukubwa sana kutokana kwamba kwenye game kuna chuki kubwa, kama Rapture alivyosema, alikuwa anajua na XXL akasema kwenye game kuna chuki kubwa, na ndio maana ukiangalia hizi ngoma zimepokelewa kwa urahisi zaidi, tofauti na zile ngoma ambazo mtu anaweza akaachia labda ngoma ya mapenzi, ngoma ya kitu fulani isiwe na mapokezi makubwa kama vile ngoma zile za kujibishana wao kwa wao.
Hilo ni kweli, lakini unajua mimi sipendi sana kuzungumzia kazi za watu sana. Unajua mimi nachofurahi ni kwamba wote wanafanya kazi. That's why hizo trending sijui nini na nini na nini, mimi naona ni vitu vya kawaida ambavyo vinaleta uchachu tu kwenye mziki. Yaani kwamba ili leo ukisikia Young Killer amezinguana na Young Lunya, kwa lazima utaenda kudownload nyimbo ya Young Lunya usikie yeye kamjibu nini. Na Young Lunya akitoa ngoma utaenda kudownload nyimbo ya Young Killer ili ujue amemjibu nini nani Young Lunya. That's why mimi naona poa. Yaani vyote mimi naona fresh tu.
Comment kutoka mtaani anasema kwamba game ya hip hop Bongo ni kama vile yani rappers amfanyi kama wanavyofanya wale watu wa kuimba imba, yani nyie game yenu imepoa sana. Wewe unadhani kuna ukweli kuhusiana na hili swala, lakini unadhani kitu gani ambacho kinaikwamisha hip hop isiwe kama vile unavyoona watu wa Bongo Flava wanapiga show nje, lakini kibongo bongo kuta rapper amefanya show nje na kuwa ni ngumu kidogo?
So kweli kwamba game la hip hop liko chini, so kweli. Unajua kwanza sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la amapiano, muziki ambao umeingia sasa hivi wa amapiano. Lakini game la hip hop watu wengi wanasemaga hivyo kwa sababu hawajui. Unajua wana hip hop wengi sana wanaenda kupiga show Marekani. Hapa hapa Tanzania wengi tu. Wana hip hop wengi wanapiga show hata za hapa Tanzania na zina hela. Na wana hip hop wengi wanaingiza pesa kupitia hip hop. Sema sasa sisi wana hip hop tunakuaga sio watu wa kujiweka public, yani kwamba kila kitu tunachokifanya watu wajue, tofauti na watu wa Bongo Flava kwamba leo mtu akinunua gari utaona kaposti kwamba nimenunua ST, oh aswi nimenunua nguo, mtu anaenda shopping anafanya hivyo. Sasa sisi marapa hatuko hivyo. Yaani ina maana unakuta sisi maisha yetu ni private kwa sababu hip hop ni maisha halisi. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi maisha. Kwa hiyo kutokana na ule ukimya wetu wa kutokubrand vitu vyetu, sijui umenunua hichi, umenunua hichi, umeongea mtandaoni, watu wanaona kama vile watu wapo cool, lakini mbona ngoma za hip hop ni nyingi zina trend.
Umehitaji amapiano kwamba kuna wimbi kubwa ambalo sasa hivi lina trend kinoma noma, si ndio? Kuna siku yote tutamsikia MGOGO Classic na akiwepo kwenye beat ya amapiano, lakini ka flow kama ilivyotokea kwa Fid Q na Chino.
Kazi zipo nyingi. Afu licha hivyo mbona kuna mapiano ambayo nishaitoa inaitwa Katoto ile. Kuna katoto ka mtu na kapenda mie. That's why ni kwamba kila siku tunajaribu kubadilika badilika kwenye mziki kwa sababu mashabiki hawataki wakuzoea. Yaani wakikuzoea ndo pale wanapokuchukulia poa na kusahau. Lakini kila siku kuwa unaletea vitu vipya. Umeona kama Fid Q alichokifanya? Hakuna mtu ambaye alitegemea kama rapa mkubwa kama yule ambaye tunamchukulia ndo king ndo baba atakuja kufanya mapiano. Aliongea hadi Mwana FA. Unajua? That's why alifanya kitu kizuri sana, kitu ambacho katupa njia na sisi wengine ambao tulikuwa tunahofia da, sasa nikifanya mapiano watu watanichukuliaje, watanionaje? Yaani kwamba da, unajua mashabiki watamind au vipi? Lakini kumbe ni kitu simple kwamba mziki unapojichanganya changanya huwezi jua, au sio? Unaweza kawa unafanya wewe mwana Hip hop unachana sana, kumbe kipaji chako kipo kwenye singeli. Yaani unajikuta unakuja kutobolea kwenye singeli na kuja kukupa hela. Huwezi jua. Kwa hiyo sauti unavyoibadilisha badilisha, unavyoichezea, unavyoandika mashairi kila siku tofauti tofauti, ndio unapozidi kupata vitu vipya zaidi. That's why.
Mtu anaweza akasema kwamba kufanya mapiano alafu kama vile ni kama kuua Bongo Flava, ndio maana ukiangalia sasa hivi nyimbo nyingi kwenye play, sijui kwenye radio, disco, sijui ukienda clubs wapi, yani ni amapiano tu, ni kama vile nyinyi wenyewe ndio mnaenda kuiua Bongo Flava. Unadhani ni ukweli kwamba kusema kwamba wasanii wa Bongo wenyewe ndio mnaenda kuiua Bongo Flava kupitia mapiano, mnaipa popularity nyimbo za South Africa?
Unajua amapiano ni beat. Amapiano ni ule mdundo unaosikia ule. Lakini ndani ya amapiano unaweza ukaweka hip hop. Ndani ya amapiano unaweza ukaweka singeli. Yaani unaweza ukaimba style yoyote ndani ya beat la amapiano. Kwa hiyo yaani hauwezi poteza Bongo Flava kwa sababu kama umeshasikia kuna ngoma, kwa mfano kuna ngoma kaitoa Mac Voice Use Cut, yani wangu sijui ni nini sijui. Hii ngoma ukisikia mule ni beat ya mapiano lakini kaimba Bongo Flava. Yaani kaimba R&B ndani ya beat ya mapiano afu imenoga. Kwa hiyo ile ni beat tu watu wanazitumia kwa sababu watu wanapenda zile beat za kuchangamka kwenye sehemu za kuenjoy za mastarehe za nini. Mtu anahitaji anakunywa huku kidogo anacheza. Sometimes hata nyimbo za huzuni sasa hivi sio zile ambazo tuimbe mpaka beat iwe inalia sana. Beat inaweza ikawa mapiano na ukaimba kitu cha huzuni na mtu akafeel. Unajua? That's why.
Flow ya rappers kutoka tofauti na watu wa kuimba. Flow ya za rappers, yani rappers wanatoka wachache sana na wanaofika juu pia ni wachache zaidi, lakini Bongo Flava unakuta leo wametoka 10 watafika 7. Kuna ugumu gani hapa kati wewe kama rapper ambaye tayari umeshatoboa, unadhani kitu gani ambacho kinasumbua kina Young Eugene wasiwe wengi hata 15 kwa mwaka, tunawapeleka international, tunawapeleka kwenye game, wanakuwa wanajulikana wote, tofauti na watu wa kuimba?
Unajua hip hop sio maandazi useme kwamba kila siku asubuhi utayatumia. Unajua hip hop ni mziki afu ni kazi. Unajua msanii wa hip hop anatakiwa aheshimike sana kwa sababu wewe mimi nyimbo yangu moja au verse yangu ya nyimbo moja ni sawa sawa na nyimbo za kuimba tatu. Ushanielewa? Ina maana naumiza sana nini? Akili. Kwa hiyo ni rahisi kuwapata watu wa Bongo Flava kwa sababu mtu amekurupuka tu asubuhi hata akipiga miayo akaimba mistari miwili tu nakupenda nakupenda hapo hapo katoboa. Umeelewa? Lakini sio sawa na hip hop ukafikiri kwamba kila siku mtu anatoka ovyo ovyo. Hip hop ni muziki ambao usikivu. Mtu anataka akusikia, atege sikio, okay umechana mistari 50, 60 au 100. Mtu anataka asikilize imezungumzia nini. Kama ni story ni yani mtu anataka aelewe kitu gani ambacho amekifanya. Kwa hiyo ni tofauti na Bongo Flava. Ndio maana huwezi kuona wana hip hop kila siku wanatoboa toboa ovyo ovyo. Mwana hip hop ukiona anatoka basi ujue ametoka, ametoka kweli. Na ukiona mwana hip hop ametoka akadondoka, huyo so msanii.
Tuko na Janja hapa pembeni. Watu wanaweza kuwa wengine wanamuona kwa mara ya kwanza, lakini kuna wengine tayari tunamfahamu. Anaitwa nani? Alafu tumsikie kidogo kwanza ni nani hasa.
Mi sitamani sana nimtambulishe sana, natamani ajitambulishe mwenyewe, lakini ni mdogo wangu. I think tokea yuko mdogo kabisa, ana kitu kikubwa sana, na talent kubwa sana. Naweza nikasema kwa hapa Tanzania kuna katika madogo wengi wenye talent, basi naweza nikasema yeye anaweza kaa namba 1. Yaani ni vile watu tu nahitaji wamzingatie pia, kwenye akaunti zake wamfollow, wafanyaje, pia watu wenye uwezo waweze kumshika mkono. Unajua mimi si kwamba nina uwezo mkubwa wa kumshika mtu mkono. By the way, nilikuwa natamani wamsikie wenyewe na najua wengi wao wanamfahamu.